Hivi mnajua kwamba mamangu aliniacha bado mdogo sana? Na hata hivyo mamangu alifariki akiwa na mtoto tumboni.
Mtoto? Mbona mtoto tunakutambua sisi ni wewe peke yako? Unasemaje kama mama mdogo aliondoka na mtoto tena?
Kwanza kufariki, wewe ulisikia hata hizo taarifa za msiba? Labda mdogo ana roho mbaya, akaamua kabisa atufiche.
Hata hivyo mimi sikuhitaji kuja kukaa huku. Nilihitaji niende kijijini kwa bibi nikaanzishe maisha yangu.
Kwa nini? Kwani kuna tatizo ya kuja kukaa hapa?
Kwa sababu sipendi kukaa karibu na baba.
Hebu acha masiala bwana wewe. Hivi unajua kama tunamwongelea hapa baba mdogo, babako wewe mzazi?
Najua tunamwongelea babangu mzazi. Ila babangu huwa na matatizo. Yaani ana mambo ya ajabu ajabu. Vitu vyake ni vya ajabu.
Unaposema hivyo unamaanisha nini?
Nyinyi nieleweni tu hivyo hivyo. Kifo cha mamangu kilikuwa ni cha ajabu sana, kwa sababu kilikuwa haijulikani amefarikije. Hakugongwa, hakuumwa. Yaani
Pole sana ndugu yetu. Maana mara ya mwisho mama mdogo tulikaa naye kabisa na tukala naye. Taarifa za msiba sijazielewa.
Na alikuwa mzima wa afya. Sema mwa usijisikie vibaya.
Pole bwana, usijisikie vibaya, sawa? Sisi tutakuwa na wewe hapa.
Utakuwa
Sawa.